Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Mei 9.
Nipende kukualika mwenzangu mfuatiliaji na mpenzi wa masomo haya ya asubuhi kujiunga tena katika kufuatilia somo letu zuri la leo lenye kichwa kinachosema mapumziko, na ukizingatia leo ni siku takatifu ya mapumziko, siku ya ibada, Jumamosi tulivu ambayo Mungu ameiumba na kutuwezesha mimi na wewe kuifika ili tupumzike na kukumbuka uumbaji wake kama yeye alivyopumzika baada ya kazi za wiki nzima. Marko 6:31, akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Japo muda ni mfupi na ipo kazi kubwa ya kufanya, Bwana hafurahishwi na mwenendo wetu wa kuendeleza muda wetu kwa kazi kiasi kwamba hakuna wasaa wa mapumziko, muda wa kujifunza Biblia na muda wa kuwasiliana na Mungu. Yote hayo ni muhimu ili kuimarisha hali yetu ya kiroho, kujiweka kwenye fursa ambapo tunaweza kupokea heshima kutoka kwa Mungu, kudumu kutumia talanta zetu shambani mwa Bwana kwa ufanisi mkuu. Wakati Yesu aliposema kuwa mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, hakumaanisha wanafunzi wake watende kazi ngumu pasipo mapumziko. Anawaambia wanafunzi wake kuwa nguvu zao zilishatumika mno, wamechoka na kuwa hawatafaa kwa kazi wakati ujao, isipokuwa tu wamekubali kupumzika kwa muda. Katika jina la Yesu, tumia nguvu zako kwa busara ili baada ya kuburudika katika mapumziko uweze kutenda kazi upya kwa ari zaidi. Wakati wanafunzi wa Yesu walipoelezea uzoefu wao kwa Yesu, walielewa hitaji lao. Kazi yao ilikuwa na matokeo mazuri ya kutia moyo, ila pamoja na hayo ilishawaletea uchovu. Nyikani sio kwamba ni mahali pasipo na mimea, mahali pa hasara, bali ni sehemu tulivu ya mapumziko inayovutia kwa macho na yenye kuuburudisha mwili. Walichagua sehemu tulivu kando ya bahari ya Galilaya. Maisha ya Kikristo hayaundwi na utendaji kazi bila mapumziko au kudumu kutafakari muda wote. Alijua muda wa mapumziko na burudani, kujitenga mbali na makutano na mazingira ya kazi kutawajaza nguvu upya. Hivyo alitafuta kuwatoa nje ya shughuli tele za mjini na kuwapeleka sehemu tulivu ambapo watajumuika pamoja naye na pia wao kwa wao. Wanafunzi wa Yesu walihitaji kuelimishwa ni kwa jinsi gani watende kazi na kwa jinsi gani wapumzike. Leo watendakazi wa Kristo wanapaswa kujifunza kutoka kwa Kristo umuhimu wa kwenda kando, wapumzike kidogo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa somo la leo, kwa sababu wewe umetuumba, unaijua miili yetu, unajua inahitaji mapumziko, ndiyo maana umetupatia hata siku ya leo kwa ajili ya kupumzika. Tusaidie kutupumzisha, akili zetu zikapumzike, mawazo yetu yakapate muda wa kutafakari ukuu wako. Tupe nguvu mpya baada ya pumziko hili, ambapo tutakwenda kuanza kazi zetu kwa ari mpya na nguvu mpya, ukituwezesha kuyatenda yote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bariki familia zetu, bariki kila mmoja wetu anayesikia somo hili. Tukinge na ndugu zetu dhidi ya gonjwa hili linalousumbua ulimwengu, lakini pia umeahidi utatoa mlango wa kutokea pale jaribu linapokuwa mbele yetu. Onyesha njia, fungua milango, gonjwa hili likafikie mwisho wake, na watu wako wakatukuze ukuu wako baada ya kuwa tumevuka salama katika gonjwa hili. Lakini yote yakatimizwe sawasawa na mapenzi yako. Sisi tumeomba tu katika jina la Yesu Kristo, amen.